Gilly Bonny Online TV.
Ni kiumbe hai. Kanisa likipita kimya, hakuna migogoro, basi ujue hilo sio kanisa. Maana kiumbe hai lazima kipite kwenye migogoro, kipite kwenye mazingira ya joto, baridi, magonjwa, afya, njaa, mvua, mafuriko. Hicho ndio kiumbe hai. Na ukisoma historia ya kanisa, kanisa limepita kwenye mambo mengi. Wale ambao ni wasomaji wa historia ya kanisa, labda kama mtazamo wa watu kuliona kanisa kama vile waumini wake na wachungaji ni watakatifu kama malaika, haiwezekani. Hiyo mtazamo kama huo ni mtazamo hasi kabisa, haufai. Lakini sisi kama wanadamu tutapita kwenye changamoto za maisha. Na hiyo inatuimarisha kutengeneza taasisi imara kwenye changamoto za maisha. Huwezi kuishi duniani hakuna changamoto. Niliwaambia ukiona safari yako ya maisha iko mteremko tu, basi ujue shetani mchumba wako. Kama sio mchumba wako, misukosuko na changamoto zipo kwenye maisha. Kwa hiyo sio kanisa ya Kijitonyama tu, ni historia ya kanisa kwa miaka mingi. Ni watu tu hawataki kuelewa na hawajasoma historia ya kanisa, na wakati mwingine wanaitengeneza kanisa kama malaika. Hata malaika ndio wa kwanza kugombana mbinguni. Kasome kwenye Biblia, kwenye Ufunuo, sasa kulikuwa na vita mbinguni, malaika, shetani na malaika zake na malaika wa mbinguni, na akatupwa. Kwa hiyo ukitaka iwe kimya hapa duniani, nenda kwenye makaburi, kaishi makaburini, ufe. Ukifa hamna shida, hakuna tozo, hakuna bando, hakuna nini ukifa. Kila kitu kinasimama, hakuna umeme wala nini. Kwa hiyo hiyo ni hali ya safari ya maisha, na wanadamu wanapofarakana, wakipatana ndio wanaimarika, ni safari zinawaimarisha. Lakini hatupendi hiyo migogoro, tunaangalia sababu hasa ni nini na tukae ndio tuimalize. Hatuhangaiki na mgogoro, tuangalie chanzo ni nini. Kuna mahali mlango umefunguka, kuna mahali kuna udhaifu, kuna mahali hakuna elimu kuanzia kwa kuna mahali hakuna nidhamu. Unaona, kuna udhaifu pengine eneo fulani, kuna hakuna nidhamu eneo fulani, hakuna mafundisho na hakuna elimu kwenye eneo fulani. Ndicho ninachokiona mimi kwenye mgogoro wa hata ule wa Kijitonyama. Siangalii tatizo ni nani, mchungaji, tatizo ni nani, lakini kuna haya mambo matatu: hakuna elimu, kuna udhaifu, kuna mahali alafu hakuna nidhamu. Basi
Na kwa uzoefu wako ambao umekuwepo kwenye kanisa la KKKT kwa muda mrefu, ni nini hasa kiini cha hii migogoro? Umesema mwenyewe sio Kijitonyama tu, lakini wengi tumeshuhudia migogoro kadha wa kadha ndani ya kanisa.
tatizo kwamba watu kuwa wakubwa kuliko taasisi. So unasikia hata timu za mpira, timu zetu kubwa Simba na Yanga, mimi wananifurahisha sana. Mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko timu. Hata ukiwaje, ukifika mahali unaambiwa ondoka, unaondoka tu. Hata vyama, kuna vyama hapa haijali hata uwe speaker unaondoka. Wao ile taasisi ni kubwa kuliko mtu. Shida yetu kwenye makanisa, watu wanakuwa wakubwa kuliko taasisi, na ndio taabu. Na hii inatengenezwa wenyewe. Ya Kijitonyama ni udhaifu wa uongozi, wakati mwingine wanaitengeneza, kutengeneza makundi. Mtu kusimamishwa, kupewa likizo sio tatizo. Ndio mfumo wa taasisi. Wale viongozi waliokuajiri wakiona kwamba kuna tatizo au kuna jambo fulani, pumzika kwanza tuangalie. Yaani mapumziko sio kwamba umefukuzwa kazi, mshahara upo, kila kitu kipo. Hii sio tatizo. Lakini sasa kwa nini watu wanakuwa na nguvu? Wale viongozi kuna udhaifu, waliwatengeneza kwa wao watu kwa wakubwa kuliko taasisi. Ngoja hata hapo watu wanasema waumini, ngoja jaribu Kimara, ngoja sio jaribu wapi. Yaani wanamtisha kiongozi ujue. Yaani yule mtu pale alipo ndio wao wamemsomesha, wamempeleka pale, ni mkubwa kuliko taasisi. Ukishafika hapo tu umetengeneza udhaifu mkubwa sana. Na hapa hatumlaumu Kimaro wala hatumlaumu nani, lakini taasisi imekuwa dhaifu. Miaka ya nyuma akina Yohana Marko, akina Sendoro, wewe utajaribu kwa Yohana Marko, unaondoka tu. Wewe hata uwe nani, kwa sababu kanisa umelikuta. Hananja atapita, Kimaro atapita, Malasusa atapita, kanisa itabaki. Kanisa ni mali ya Mungu, liko miaka 2000 tangu Yesu amezaliwa duniani, miaka 2000. Na wanafunzi 12 tu, watu wamevaa sarakasi, kanisa lipo. Sasa kanisa inaweza kuwa kufa kwa ajili ya Kimaro au Hananja. Hilo inakuwa kanisa nini hiyo hata klabu ya mpira haifi kwa ajili ya mtu mmoja. Sasa kanisa linakufaje? Kwa hiyo hapa kuna udhaifu wa uongozi. Hawa watu wamewadekeza. Wewe kuna watu hawaendi hata Bible study hawaendi. Wakuu wa majimbo watawafanya nini? Hao marafiki wa mzee mwenyewe. Ndio maana nilikwambia wakati ule nyuki hakumbatiwi. Wakumbatiana na nyuki sasa na kung'ata huyu. Hawaendi Bible study. Mifumo yetu lazima waende Bible study. Hawaendi. Nao wafanyi chochote. Mkuu wa jimbo utafanya nini? Msaidizi ukisema unakemewa na mkubwa. Wababe hawaendi Bible study. Hawaendi kule Azania Front, hawaendi Kimara, hawaendi Bible study. Wakati wa Marko unaenda, ilikuwa haijali mtu, akina Sendoro hawajali mtu, unaenda. Wakuu wa majimbo wana nguvu saizi. Watu wao wamedekezwa huyo. Watu wamefikishwa mahali pa kuonekana ni wakubwa kuliko taasisi. Waumini pia hawana elimu.
Kwamba huyu mtu ameajiriwa na taasisi. Wanasema tumemwajiri sisi, tunatoa sadaka zetu. Kwani hata ukitoa kodi utaingia nyumba ya bunge bila kuruhusiwa? Nyumba ya bunge si kodi yako, lakini huwezi kuingia ofisi za bunge hivi hivi. Kwani ile kodi unapotoa mimi si ndio nalipwa mshahara kwa kodi yako hapa nchini? Mimi nalipwa mshahara. Unaweza kuja kuingia kwenye nyumba yangu ovyo ovyo ukasema mimi nimetoa kodi yangu. Ule mshahara uliolipwa ndio kodi yangu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo waumini hawana elimu, wanaona kama mtu mkubwa kuliko taasisi, huku uongozi dhaifu. Hawa watumishi pia hawana nidhamu. Lakini watumishi hatuwasemi kwamba wana nidhamu hivi hivi, wametengenezwa. Watu wao wamezoea, wamekuweka, wameona kuna nguvu, wanayo nguvu. Wewe ngoja, sio hapo tu Kijitonyama. Ngoja ujaribu kule Kimara kumuondoa uone. Watu watakavyoandamana. Waacheni waandamane. Kwani wao ndio wameanzisha kanisa, kanisa wamelikuta ujue. Kimara limejengwa miaka mingi, watu wanasema hapa wanataka kuweka mabomu. Lakini wakati wa kina mzee Mariki. Leo hawapo. Lakini kanisa lipo. Sasa wamejitokeza watu wachache. Hapa tulikuwa na watu strong. Wote wameondoka. Kina Hoyce Mbowe, Dr. Hoyce Mbowe mchungaji ndio muasisi wa majimbo. Katika majimbo haya yote ameasisi ofisi za jimbo na hayupo, kanisa lipo. Sisi wote tulisimamishwa ujue. Lakini sisi tulisimamishwa wakati wetu tumefukuzwa pale Kariakoo kama mtu ambaye nifukuzwa kama nyao amekula keki ya send off au amekula keki ya nini ya mahafali ujue. Pale tukaswagwa sisi na kanisa lipo ujue. Tuliondoka. Mimi hapo nilikuja kutolewa wazo hapo kabla ya tarehe. Amekuja Mwambungu kutoka Kunduchi na Mwangomola. Mmoja kunitoa kabla ya tarehe. Niliwekwa chini utafikiri mtu aliyefiwa na mumewe. Mjane na anadewa hati ya nyumba. Huku analia kwa ajili ya mumewe, huku anadewa hati ya nyumba. Niliwekwa chini, niliondolewa kwenye ofisi, kwenye kiti nikawekwa chini. Na mimi nimenyamaza, kanisa lipo. Sasa hii ni udhaifu wa viongozi, wamewadekeza na bado hiyo. Mnamwambia sisi viongozi tuliwaambia, wanatuona wabaya, wanaona mzee anakula bange na wala unga wake, anajiunga na ndumu, anajiunga na bando la gongo, anajiunga na bando la gongo. Udhaifu wa viongozi hawa, hawaendi Bible study, hawaendi popote. Na alafu anaambiwa msaidizi aseme nao, akisema nao wale wanageuka wanarudi kwa mkubwa, mkubwa anawatetea. Nenda Tanzania Front haendi Bible study, nenda Kimara haendi Bible study, na ndio utaratibu, na nauli anapewa haendi. Na mkuu wa jimbo hamfanyi chochote kwa sababu mamlaka yote ameshika mwenyewe. Ametengeneza kikundi cha marafiki zake. Sasa adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe ndio wanamtafuna sasa. Unaona? Hata kina Kabila waliuawa na watu wa karibu. Watu wengi waliuawa na watu wa karibu. Kwa hiyo kuna udhaifu wa viongozi. Mimi kuna wakati nilikuwa Kibangu, nakumbuka miaka nyuma Kibangu, Makoka kule kuna mtaa wangu nilikuwa natunza makoka. Wakajifanya oya oya hivi waumini. Wakataka kumfukuza mwinjilisti oya oya oya. Nimesema nao wasikii. Siku walipofanya fujo ya kufunga kanisa niliwaonyesha show. Nikaenda nikawatia kwenye defender wote. Wameenda kusali Mbezi kwa Ruizi pale. Nimewaingiza mahabusu ndiko ibada yao ilikofanyia, nikawaambisha mapambio kwenye mahabusu. Kimya mpaka leo. Lazima taasisi iwe strong bwana, unaona? Mtu hawezi kuchezea taasisi. Taasisi umeikuta, utakufa utaiacha.
Hebu ngoja kwanza.
Hai watu kule eti wanatisha Jumapili, Jumapili eti watu kanisa litafungwa hataingia mtu. Wanipeleke mimi ujue. Hawa watu wasiokuwa na kazi. Ukiwatazama pale wanaandamana ni watu wasiokuwa na kazi. Wewe uwe na kazi na utakuwa na muda wa kuandamana kwa ajili ya taasisi ambayo hujamwajiri mtu. Pale Kijitonyama mimi natamani Jumapili wangenipeleka mimi. Niende na mateja wangu, bafo nione mtu aingie baada amefunga kanisa. Kama hajapata show tukwenda kulala Oysterbay. Sisi Oysterbay vyumba vyetu vipo ujue. Tunakwenda kupumzika kama watalii. Sasa mnawadekeza wapendwa waumini, wapendwa. Eti waumini wanaona kanisa limekufa ikaondolewa Hananja. Hananja nani? Walikuwepo kina Sendoro hapa, Askofu Strong na kanisa lipo ameondoka. Walikuwepo kina Yohana Marko hapa, walikuwepo Miamba kina Ngwamba akizungumza amezungumza. Hawa hapo sasa wako Marekani. Walikuwepo kina sasa hawa kina nani hawa waliokuja hawa? Watu wengi hapa wameondoka. Mimi mwenyewe nilipigwa biti mwaka mmoja. Nilisimamishwa na hakuna hoya hoya wala nini. Mimi naona kama watu wameelekezwa na vikundi kama ukabila kabila, ujinga ujinga upo tu basi. Mimi Jumapili wangefunga kanisa, alafu kanisa lingeniruhusu mimi. Mimi niende pale na vijana wangu alafu nione anayefanya hoya hoya. Wanahitaji virungu tu. Mlilo aende akawatie virungu basi. Unajua hii imeandikishwa kisheria. Sasa nyewe mnafanya fujo, mmetokea wapi? Wewe uone hata timu za mipira. Mtu ameringa nenda. Taasisi kubwa au klabu kubwa kuliko mtu. Hapa hawana nidhamu watumishi na wamedekezwa. Lakini la pili, kiongozi dhaifu. Na la tatu, waumini kiongozi wa juu dhaifu.
Yupi sasa kiongozi yupi dhaifu?
Waumini hawana nini? Hawana mafundisho kwamba huyu ameajiriwa na nini? Na taasisi. Nyie sio mliomleta. Hata ukitoa sadaka yako, sadaka yako sio ndio mwajiri. Mfumo wa kuajiri upo kwenye katiba.
Lakini mchungaji Hananja, embu turudi nyuma kidogo. Umesema kwamba wewe ulisimamishwa. Wewe ulifanya nini?
Mimi nisimamishwa sasa, kuna mambo mengi. Na ndio maana ya kunyamaza. Sisi tumefundishwa unanyamaza ukisimamishwa. Huwezi kwenda kusema kuwaambia watu. Kwani sasa aliyekuajiri wale watu?
Kwani Kimaro alikosea kuwatangazia waamini?
Na watu hakuna sababu. Umepewa barua unajibu kwa barua, sio kwa maneno.
Sasa watu wangeshangaa, wangemuuliza kwamba ameenda wapi.
Yupo pale mchungaji msaidizi Jumapili angesema, jamani mchungaji wetu ameenda likizo, ndio utaratibu ulivyo. Sio kwenda kuambia afuulie.
Pengine hakufurahishwa na maamuzi.
Usifurahishwe, rudi kwa mwajiri kwa barua.
Na kwa nini hawakuvumilia akamaliza hizo semina zake alizokuwa nazo?
Kwani sasa semina ni kitu gani? Kwani semina wao wamemwandaa pale kwa ajili ya semina? Semina ni nini? Kwani semina zimeanza leo? Mimi bwana nilihubiri Kariakoo Jumatano, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano nikapigwa biti.
Wako
Huyo msimamisheni hapo na wala hakusema kwa nini wavumilie. Kwani kuna jambo gani bwana? Semina za nini? Semina zimeanza leo. Sisi kanisa letu kwanza hakuna hivyo semina. Semina utaratibu wake. Hakuna evening glory wala morning glory. Hizo ni ibada za ziada za kupata hela. Sisi tuna ibada za Jumapili tu. Jumapili mpaka Jumapili. Na hatuna habari ya kwaya, hata kwaya kama zipo zote, tuna kitabu cha nyimbo tu. Hata liturujia watu wanabadilisha. Sasa viongozi wamekaa, watu wanabadilisha liturujia. Mmepiga magoti utasikia kiti chako cha rehema haimo kwenye liturujia. Lakini watumishi wananyamaza tu. Viongozi wananyamaza. Huu ni ubovu. Mimi nikwambie. Wewe ni kwa semina, wewe ni nani? Semina wale viongozi wamekwambia ondoka, acha semina. Hata mikutano ukifanya ya siasa wale wenye serikali yao wakisema ondoka unafanyaje? Mimi ndio nimeanza. Nani kakwambia uanze? Kwani semina walimwambia wao waanze?
Kwenye mitandao ukifuatilia vizuri, wengi wanaona hawajafurahishwa na maamuzi yaliyo.
Nani hajafurahishwa?
Wengi watu wanaofuatilia
Maamuzi ya babako huwezi kufurahishwa kivipi sasa? Wewe umeajiriwa. Wewe hata ukiingia kwenye daladala hata kama hujafurahishwa, konda ndio bosi mle. Sogea, hutaki teremka. Unasema mimi sijafurahishwa, rudi nyuma wenze mfupi, rudi nyuma, mwenye shati ya dukani, rudi nyuma. Hujafurahishwa teremka, hujafurahishwa gari yako hiyo. Wewe ushaona konda hata mtu mwenye PhD anamwambia rudi nyuma. Hujafurahishwa teremka. Kakodi taxi. Sasa wewe hujafurahishwa kwani kafurahishwe kwenu? Nafurahishwa hapa kwenye kazi ya watu. Au useme watu wengine wale bondeni pale Jangwani wakihamishwa, utasikia wanasema mimi niende wapi? Kwani wewe ulitokea wapi?
Lakini kwani viongozi hawakuona haja ya kuona mchango wa Kimaro katika kanisa?
Yaani sasa we hata kama una mchango wako afu gari yangu unatoa upepo nione mchango wako.
Toka anaanza Kariakoo, tangu
Yaani mimi nijali mchango wako kwa sababu unatoa upepo kwenye gari yangu isiende, najali mchango wako.
Hananja, kwani hakuona kuna stahili busara hapo ya
Bwana, tangu gari yako alisimamishwa sio mara ya kwanza hii. Mara ya kwanza walifoji vyeti.
shida nini? Yeye au nani?
Sasa huku kiongozi alikuwa anatafuta watu wa kabila fulani awafukuze. Unaona? Ndio maana nilisema amerusha virungu kapiga mtoto wa polisi kwa mkuu wa kituo, unajua. Watu wote mnasamehewa, hamna kosa. Kumbe virungu vimerushwa mtoto wa polisi yumo ujue. Shule kafeli mtoto wa mwalimu. Wanasema shule ifungwe mbaya, unaona? Mtoto wa mwalimu kapata zero. Ndio matatizo haya. Sasa wakati wanatafuta watu wa kabila fulani wafukuzwe ujue. Maana kuna ukabila wakati mwingine. Nyie watu hamjui, ndio maana nyie tulieni, nyamazeni, kuleni mkate pale na mvinyo mkate wa Bakhresa na mvinyo wa Dodoma, kalaleni. Tuachieni wenyewe kwenye meli letu ujue. Ili meli la Wagiriki tunalijua wenyewe ujue. Nyie tulieni. Yao ya mnaji. Mtarukaruka huku mpaka mtamaliza kimya. Na wewe ngoja isho utamwona atarudishwa kwa shangwe. Hii inaitwa tamthilia hii. Au mizengwe. Tunaangalia mizengwe.
Atarudishwa pale pale au sio?
Sio pale, hata kama sio pale atarudishwa kwa shangwe. Pale si alisimamishwa Kariakoo wakati ule. Na mimi ndo nilienda miezi miwili.
Ah, ulienda badala yake kule.
Sasa kumbe vipi? Alafu mimi namjua Malasusa vizuri, nimekaa naye, namjua Kimaro, namjua Mastai, nimekaa nao.
Kumbe sasa unamjua vizuri na mnajuana vizuri.
Mimi ndio maana mkija kuniuliza mnaniuliza mtu sahihi huyu. Kwamba wale watu wote nawajua. Sasa hawa waumini hawatujui, wao kwa oya oya tu wanashangilia maombi ya kuokota nyumba basi.
Na kwa nini sasa
Maombi ya kuokota gari. Sasa we pale huyu mkubwa alikuwa anatafuta watu wa kabila fulani awaondoe kama Wahutu na Watusi. Akapiga piga akampiga mchungaji mmoja Mgaya, pap, hana cheti alifoji. Na wana na wataja wala siogopi. Alipompiga Mgaya hana cheti, amefoji, watu akamwambia kuna marafiki zako pia hawana vyeti, wamefoji vyeti vya form 4. Ndio kwenda kupeleleza peleleza, akaonekana mtu mmoja wa kule Mbezi Luis, akaonekana Kimaro yupo, akapigwa stop. Watu walipoona Kimaro yupo, mtoto wa mfalme, mtoto wa polisi kumbe yupo, wakasema hatuhitaji vyeti, tunahitaji injili tu, tunahitaji nini, neno la Mungu tu, hatuhitaji vyeti. Tukasema utaratibu wetu uwe mpaka upate cheti cha form 4. Watu wakamtetea wakabadilisha. Mpaka Chagulilo mkuu wa jimbo aliingizwa kwa kwamba ana cheti. Kasahau kwamba Malasusa alimfundisha Chagulilo Kisarawe Junior Seminary. Kote kasahau ujue.
Maamuzi ya hasira huyo. Maamuzi ya hasira unasahau moyoni mwa mwanadamu mna wazimu, kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3 kwamba ukipata wazimu unaamua chochote. Sasa alipoona kwamba huku wapo wakarudishwa wote. Sasa kumbe wote hawana kosa jamani. Mambo ya injili hayajali vyeti, tunajali injili, wakarudishwa wote. Lakini sio mara ya kwanza kusimamishwa. Alishasimamishwa Kariakoo miezi miwili, halafu mimi nikaendelea pale nikapigwa tena miezi miwili. Ile miezi miwili mimi nikaona sasa zengwe linaanza, nikajiondokea mwenyewe pole pole. Nikaondoka kama mtu mwenyewe waga nakimbia, nagombania nini kanisani?
Kwa hiyo wewe ulikimbia mapambano.
Nagombania mirathi. Una huku kwani nimeletwa kuwachunga mimi mwenyewe peke yangu?
Lakini si kuna kondoo unaowachunga? Hawa kondoo kwa nini
Kama nisingezaliwa angewachunga nani? Kwa hiyo mimi nikaondoka, watu wa kuwachunga si wengi. Hata ukifa kwani kondoo utachunga wewe marehemu, si watoto wako watachunga? Watoto wapo wa kuchunga. Mimi nikaondoka pole pole kama nimesauliwa kituo cha basi ujue, au nimeteremka mwendo kasi, huyo pole pole akarudishwa Kimaro kwa shangwe. Na kanga ametandikiwa kama Yesu anaingia Yerusalemu. Hii ya sanaa hii wanatengeneza hii mizengwe, hii sinema zetu hii. Wewe twende utaona. Yaani sasa hivi tunaona raha ya sinema zetu. Sasa ile udhaifu wa kiongozi dhaifu. Mimi hata kama atanishtaki anitie ndani mimi sijali, hata watu wanitukane. Hawa waumini hawa ndio wanaovuruga, hawajui wanachofanya. Na mimi Jumapili natamani, ndugu mtangazaji, ningeruhusiwa niende pale. Wale waumini wangepata starehe sana ujue. Wale ambao wana kazi wale wanaongeongea, wanawake ndio wengi na vijana wasiokuwa na kazi. Wanaume wafanya kazi hawajali, wanaendelea na mambo yao. Makanisa ya kusali mengi, hata lifungwe pale. Kwani ile alijenga yeye, alikuwa kina Ruiz Hiza, walikuwa pa Kijitonyama, kina Kadiva, kanisa limeendelea mpaka leo. Ile kitega uchumi hajajenga Kimaro, ile amejenga kina Kadiva, walikuwepo. Kina Hiza, Hiza saizi yuko wapi? Muulize Hiza, maarufu kweli. Saizi anafundisha kipaimara Mbezi Beach hapa. Amewekwa pembeni ofisi kama ya mama ntilie. Wewe bwana kwa nini?
Ngoja kwanza ana mimi
Hii za bonge nani Ngareni, anaitwa Dr. Ngareni. Saizi yupo anafanya maombi tu ya peke yake ujue. Yuko Mbezi Beach. Wamerundikwa wachungaji watatu pa Mbezi Beach. Utafikiri hawatakiwi duniani. Mimi watu wanaongopa sema Hananja analalamika hivyo anataka kuomba arudi. Nafuu ni madereva wa guta kuliko kurudi huko. Narudi kufanya nini? Mimi yani saizi nafuu nikajifunze kuendesha guta kuliko kurudi huko. Nirudi nikafanye nini mimi? Nataka nini huko? Mbia saizi na taasisi zangu za vijana mateja watumia ngada na ndumu, unajua najenga ofisi zangu. Mimi saizi hapa rais wa chama cha wanasheria bodaboda na bajaji, president sifi na jina kama la nyau tu. Hata nyau ana majina mawili, paka shume paka mwizi. Mimi hapa nakufa rais. Mimi mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu. Mimi mmiliki wa saizi Testimony College Madale. Mimi nimeanzisha shule wanasoma bure form 1 mpaka form Kuranga na Nasifu Orphanage Center.
bwana
Mimi mmiliki wa taasisi ya wazee Tanzania. Mimi mlezi wa Mother of Mercy Foundation. Sasa natafuta nini? Mlezi wa vitu vingi hapa, mlezi wa viziwi na mabubu Kilolo Iringa. Tunafundisha watu kutengeneza sabuni na tunatengeneza funza, unanunua inzi 150,000, inzi anakuzalizia funza. Natafuta nini? Nirudi huko mimi kwenye mbilinga mbilinga hizo kwenye sanaa. Mtu unaishi kwenye kazi utafikiri unapelekwa mahabusu kama umelamba ndimu. Yaani mimi huko na enjoy kama nyewe hivi mnanitembelea vijana na enjoy. Siku moja njooni hapa tule kuku wa kienyeji. Tupige supu hapa tunaendelea. Watu wacheni wafanye movie yao, wafanye wacheni hiyo nini, wafanye mizengwe yao. Tutawaandikisha kwenye mizengwe. Hiyo inawarudia wenyewe. Na hutawasikia waseme chochote, watanyamaza kimya pole pole, mwisho watarudishana, watatandikiana kanga, nyie mmeumia bure, mmeacha kufanya kazi. Nyie vijana wa Kijitonyama kafanyeni kazi, mnapoteza muda. Wenzenu hela yao inaingia. Sisi wachungaji tukisimama mbele kama tuna beti, ukiingia tunaangalia sura yako na mfuko. Hela yetu ipo ujue. Hatujui kama mkuja na shilingi ngapi, lakini hela yetu ipo. Mwisho tutakuaga nene kwa amani ya Bwana, si hela ipo kwenye kapu. Wewe umekula ujala utajua mwenyewe. Amani utaipata Jumapili ijayo. Wenzenu wanawazuga, wanawazuga. Eti hapa wamejifanya Evening Glory hawataki kwenda. Wasije. Kwani ile kanisa linaendeshwa na Evening Glory? Morning Glory hawaje, waache wasije, si ibada zetu Jumapili. Wamekuja wakuja. Mimi akitikisika bishop kwa hili mimi nitashangaa kweli. Unatikisika kwa lipi? Kwa mtu mmoja? Yeye nani? Maarufu yuko wapi? Maarufu tumekupandisha wenyewe. Hivi hapa maarufu nimepandishwa na vyombo vya habari. Nitatukana na vyombo vya habari. Yaani walionifikisha kwenye umaarufu niwaone hawana maana. Una akili wewe? Hao wanaokushangilia Wakristo wanakushangilia bila sababu na wanakusomea bila sababu. Yaani Wakristo sawa sawa na wale washangiliaji kwenye mipira, wanapiga ngoma ajui alifunga goli. Wale ukiwauliza goli kafunga nani wala hawajui.
na
Wao wanacheza tu, wameajiriwa kucheza, sio kuangalia mpira. Ndio hao. Mimi nimewaona juzi vijana wadogo wadogo ujue. Baada ya kufanya kazi wako pale, tunataka baba yetu. Babako yuko wapi bwana? Unakuwa na baba ngapi? Kamuuliza mamako, babako yuko wapi? Maro babako kakuzaa vipi? Wewe una ujinga huo, eti mimi nataka babangu. Babako huo ndio kujipendekeza uchawa huo.
Mnatafuta ubwabwa pale kanisani, unazunguka saa zote kula mikate iliyobakishwa na watumishi ofisini. Eti baba yetu yuko wapi? Baba yako humjui? Njoo tukuonyeshe sisi. Babako huyo kamuulize mama, babangu yuko wapi? Mimi muona kijana mmoja mjinga sasa, baba yetu, bango lote naandikwa tuulize baba yetu kaenda wapi? Katoka wapi? Kamuulizeni mwenyewe alitokea wapi na anaenda.
Lakini Hananja, yote kwa yote ni kwamba umezungumza mambo mengi sana, ni mazuri sana na tunakuelewa sana, tunapata madini hakika. Kwa mfano, kuna ile ambalo umesema la umaarufu, si ndio? Mi nataka kuamini kwamba Kimaro amepata umaarufu pamoja na kwamba amefikishwa pale, amepewa nafasi ya kufanya kuongoza ibada na nini, lakini pia kile alichonacho ndani yake.
Sasa utadharau walioibua ulichonacho. Kwani miaka ya nyuma alikuwa hana umaarufu eh?
Hajadharau, lakini Kimaro hajadharau Kimaro.
Sasa usikilize,
Kimaro kawa maarufu kwa sababu ya namna anavyohubiri, mahubiri yake.
kudharau tafsiri yangu ni kukataa maamuzi sahihi.
Hajakataa.
Sasa kuwatangazia mle kwamba nakulia manake ni kulia sikutafuta rehema watu wakutetee.
Kimaro hajakataa. Okay. Wale waumini.
Wewe ngoja nikwambie, wewe umefukuzwa kazi kwa mfano. Unatoka nje unalia barabara nzima, watu si wakuonee huruma. Rudi nyumbani katafakari, kama hujaridhika. Mimi mwenyewe niliondolewa barua mbili. Sijaridhika, sikuwatangazia watu, niliandika barua kutoridhika. Ndio utaratibu ujue. Unapewa barua unajibu kwa barua, unaona? Ndio maana hata ukienda kuchumbia unapeleka barua, upeleke maneno ya kwenda kulia na lia mchumba. Utapewa mchumba, peleka barua.
Okay. Sawa. Nataka nifahamu kwamba wale waumini wao wanasema kwamba angekuja kiongozi au mwakilishi kutoka mnaita usharika aje atutangazie hapa kwamba bwana huyu Kimaro sasa tunampa likizo ya wiki 2. Nadhani pia ndio utaratibu mzuri ungepaswa.
Kwa utaratibu gani? Katiba ndio inavyosema hivyo. Wewe utatakaje?
Katiba haipaswi, haisemi watu wapewe taarifa.
Mimi hapa dereva nimekupakia kwenda mjini. Na ruti yetu tunapita njia hii ya kupitia Mbezi mpaka barabara hiyo Morogoro Road. Wewe unalazimisha tupitie Bagamoyo. Sasa hiyo itakuwa njia, unamlazimishaje mwenye taasisi yake afanye kama mnavyotaka ninyi? Hiyo wale Dayosisi ya Mashariki na Pwani, aliyeshika taasisi ya askofu kiongozi na msaidizi wa askofu.
Mwenye taasisi ni nani pale KKKT? Malasusa au ni
Yes, mara Susa na Luiza ndio na katibu mkuu ndio ameshika taasisi. Wewe mfanyakazi fuata inavyotakiwa. Wewe mfanyakazi fuata unavyotakiwa iende. Umepanda basi twende, tutateremka kituo chochote kula, usipange nataka Kitonga. Tutateremka Ilula, teremka ule. Umesusa kula twende. Umekula tango ujala na konda haulizi nani ajala. Anaosema tu dakika 15 za kula. Mkirudi kwenye gari haulizi nani ajala, anasema nani yumo. Umekula ujala haimuhusu. Wewe tulia twende. Umekuja hapa nyumbani chochote nitakachokupa kula, useme nilitaka iwe hivi, nilitaka iwe hivi, nenda kwenu. Hapa kwangu utakula chochote. Umekula nyama ya kobe kwangu. Utaki kale kwenu, unataka pizza kale kwenu. Hapa unakula mlenda, hapa nyumbani kwangu. Ile taasisi umeajiriwa, umeomba kazi kwa mikono miwili na barua umeandika. Alafu sisi tuna kiapo chetu juu. Na kiapo cha kunyamaza. Sisi ni kama mwanakondoo aichukua dhambi ya ulimwengu. Hata ukichomwa na moto useme siungui. Ndio kiapo chetu, ndio hekima yetu. Mimi hapa mwenyewe ninavyozungumza atakwambia una hekima, umekula bangi, umekula bando la gongo, Lakini sisi kiapo chetu ni kimya. Vyovyote vile unavyofanyiwa kimya.
hivi KKKT huwa ninyi wachungaji huwa mnaomba kazi au utaratibu wa kupangiwa?
Tunaomba kazi. Kwanza unaomba kwenda kusoma ndio ukubalike. Shida sasa hivi wanaopelekwa kusoma ni ovyo ovyo. Zamani kulikuwa na mfumo. Tunakujadili umetokea wapi, umelelewa wapi, pengine una afya ya akili. Sasa hivi tena kuna ule urafiki wa askofu na watu wake, anapeleka tu. Mwingine kaachana na mume wake anapelekwa tu. Hapo ndio ubovu ulipotokea. Hata kwa majimbo zamani sisi tunawachagua. Sasa hizi yeye mwenyewe anapendekeza. Sasa unawapendekeza hao, tunatakiwa watu wawafahamu. Hata Yesu aliwachagua wanafunzi. Alikaa nao akawachagua. Sio anapendekeza. Kwa hiyo sisi tunaomba kwanza kusoma, jambo la kwanza. Zamani kuna vikao vya kumjadili tangu usharikani anayetaka kwenda kusoma. Lakini leo hakuna hiyo. Huu ubovu ndio uliotengeneza haya yote. Lakini la pili unaomba kazi ya kuwa mchungaji. Lakini la tatu unaapishwa, kukubaliana na kuhamishwa popote. Sio kwamba wewe ndio utengeneze usharika mzuri, unakula pizza na sausage, wengine wanapakia kifusi. Una wachungaji miezi minne hakuna mshahara kama wapakia vifusi. Ukipakia kifusi unafana na rangi ya kifusi kuanzia nywele mpaka kaptula yako ngumu kama ngozi. Mpakia kifusi havai suti. Ungiona mpakia kifusi anavaa suti hiyo bala, hata dereva guta havai suti.
Oni ya kubusu shati mfuko wa nyuma. Anabusu.
Na mnalipwa mshahara na
Ndio maana unasema umeajiriwa, unalipwa mshahara na kodi inakatwa serikali, NSSF unakatwa, ndio maana ajira. Sasa unafanya ubabe na aliyekuajiri.
hii mishahara, kuna kitu kipya unatufundisha hapa. Hii mishahara imetofautiana na ukubwa wa mtu, elimu ya mtu, au wote ni rate sawa?
Aha. Hii mishahara inatofautiana na elimu ya mtu, na muda aliokaa kazini, unaona. Lakini pia kuna viposho kwenye sharika kubwa. Ndio maana sasa kuna watoto wa mfalme sharika kubwa hawatoki kwa nguvu zote. Nyie wengine mtazunguka huko pembeni pembeni, Kidugalo huko mtazunguka Manero mtazunguka Msanga, hamtaigusa Serena Hoteli, Kariakoo, Azania, hamgusi mpaka Yesu anarudi. Mtaiona kwa nje tu mkipita posta tu. Hiyo ina watu maalum, ndio tatizo letu sasa. Wale watu wajifanya kama watu maalum hao ndio wanaoleta shida leo.
Niliona klipu moja ya Askofu Mkuu Malasusa anasema kwamba baada ya watu kuwa maarufu kidogo wanapata kiburi.
Hayo makosa, unayo ofisi ya kusema nao watu, usiende kuwadhalilisha mbele ya watu, hapo ndio shida huyo. Kwani aliye na kiburi si mmoja yupo? Sisi hapa tutangazie wote wezi, mtaje mmoja. Ndio haya mambo ya kwenye makanisa, anasema hapa kuna mtu anaumwa nyonga. Watu tuko 1000, nyonga itahusiana wapi? Maisha yenyewe magumu. We taja Hananja unaumwa nyonga, hiyo ramli. Kuna mtu anaumwa tumbo hapa. Kutwa nzima unakula nini? Chipsi kavu na sausage na kachumbari, tumbo lisiume. Kwa hiyo ndio mambo ya kusema.
Na
Kama kiongozi upasi kusema hivi. Sababu ni kama unawaogopa, anawajua kabisa watu wenye kiburi. Hawaendi Bible study, hawafanyi nini, cha msingi tu vikanisa vyao vinatoa hela nyingi, diocese kule asilimia ndio wanatoa. Sasa unakuaje unawasema watu hadharani na wengine wala hawamo. Usijumlishe watu, waite watu kwenye ofisi. Na wale wanajua ni sisi. Na mimi wakati niko kanisani kwa nasema bwana, siwataje. Wale wanajua ni sisi, ila anaogopa kusema. Anatudhalilisha kwa watu. Na hiyo ndio udhaifu mkubwa huo. Ukiona waumini unadhalilisha utumishi wako.
hivi Mchungaji Hananja, wakati wewe unasimamishwa ulishaanza kuwa maarufu?
Sasa sijui umaarufu tafsiri yake nini? Sasa umaarufu ndio kuonekana kwenye TV au kuongea.
Wewe wakati unasimamishwa ulikuwa na nini niseme, na ushawishi gani kwa kanisa na waumini?
Alafu sasa, ndugu mtangazaji, huwezi kuwa maarufu kwenye taasisi ya watu.
Tuanzie hapo. No, sawa.
Pale maarufu ni taasisi, sio wewe. Wewe ukitaka kuwa maarufu, mimi nikwambie kuna watu wako maarufu leo akina Mwingira, Josephat, sio vyema kumuita.
Ni sawa, lakini
Naye wakati alisimamishwa na mke wake alikuwa Lutheran, mwenda pole Kiba, na mke wake Eliakunda.
na alikuwa humo humo akasimamishwa.
Wote walisimamishwa. Mwingira sasa hivi giant, bonge la kanisa, anasonga mbele, wala hakugombana. Ndio maana anajua taasisi ya watu pole pole. Na huo ndio ungwana, wala hakushawishi watu.
Lakini sasa kwa nini ninyi watu wanakuwa maarufu mnawaondoa?
Ni mitazamo yao tu. Mtu anaweza kubaki maarufu, wengi wapo wamebaki.
Kwa sababu kama umemtaja Mwingira, wewe umo ndani.
Mimi nimeondoka mwenyewe kwa hiari, hawajaniondoa.
Sawa, umeondoka mwenyewe, lakini ulisimamishwa na wewe miezi miwili kabla.
Niliandika barua, nilisimamishwa lakini bado nimo. Mwaka mmoja afu bado nikaendelea kuwepo, nikarudi.
Wewe ulisimamishwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja Kimaro, miezi miwili tu anapiga kelele analia.
Sababu ndo umesema ulinyamua kunyamaza.
Miezi miwili tu ana sababu haikuwepo, sababu tu naonekana wewe unasema sana.
Unasema sana.
Sisi kimo cha maandamano hiki lazima tuseme tu, hatukubali ujue. Sisi sio watu baba haleluya, oh, glory to God, huku moyoni unaumia. Ndio hekima ya Watanzania.
Lakini
Unakatwa kisu unasema wala sijaumia wala hujanikata. Hiyo mimi hiyo kwangu siwezi hata kidogo. Ukinikata nakwambia unanikata. Ondoa kisu yako ujue. Mimi sio zuzu ujue. Kwamba unanikata nacheka, oh haleluya, unanikata, oh haleluya, nikate kidogo kidogo, haleluya siumii. Hiyo kwangu mimi no, unanikata naambia ondoa jisu lako unanikata. Sasa mimi ni ajili ya mwenyewe, mapambano ya maisha nayaweza. Mimi sijalelewa na kanisa. Kanisa sio mamangu. Sijanyonya kanisani. Kanisa halina matiti ujue. Mamangu ndio mtu wa maana.
ukisema hivyo watu wanaona huna imani sasa.
Imani ya nini? Imani mpaka niwepo kanisa fulani. Imani mimi nayo, imani sio kanisa.
Sasa kwa nini tunaenda kanisani?
Imani Yesu. Imani Yesu. Kanisani ni nyumba ya kukutania. Nyumba ya kukutania. Kanisani ni mahali pa kukutania, lakini imani iko kwa Yesu. Kwani imani
Turudi kwenye swali la msingi hapa, natamani utusaidie hapo ili tuweze kutoka hapo, kwa sababu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.